Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza na mimi naunga mkono hoja. Lakini la pili, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, pamoja na wananchi wa Monduli kwa kuniamini tena na kunipigania kurudi katika nafasi hii ya kuwatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ambayo tumekuwa tukiyajadili katika bunge hili kwa muda mrefu kuhusu mustakabali wa taifa letu. Lakini wako pia wenzetu ambao tangu bunge limeanza wao wanafikiri hakuna lililofanyika katika taifa hili kwa miaka mitatu sasa. Na ndiko mahali ambapo panaanza kutokea utofauti katika jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais huyu ambaye watu wanasema hajafanya jambo lolote, sisi tumeamua kumuunga mkono, kumtia moyo, kumwambia songa mbele, Watanzania wanaona kazi unayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupongeza si dhambi. Kuappreciate kazi anayofanya mwenzako si dhambi. Na kama wenzetu wao wanaona ana haki ya kupinga tu, na sisi tuna haki ya kupongeza na kukubali kazi inayofanywa na wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wanapiga kelele wenzangu kwa sababu makubaliano yao ni kupinga kila jambo jema linalofanywa na serikali. Na mimi kupanga ni kuchagua. Ninyi mmeamua kupinga, wenzenu wameamua kuunga. Ugomvi uko wapi? Kwa sababu makubaliano yenu ni kupinga, nataka nionyeshe machache tu ambayo sisi wengine imetugusa. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka ya nyuma tulivyokuwa tunaangalia bunge, yako mambo ambayo serikali ilishindwa kuwafanya na sasa yamefanyika. Yako masuala ya ufisadi ikiwepo escrow, yako masuala mengine ya wizi wa rasilimali za taifa ikiwepo madini, rais huyu ameyadhibiti. Kwa nini tusimpongeze? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano, elimu ni haki ya msingi ya kila Mtanzania. Rais huyu amefuta ada, watoto wetu wanasoma bure. Hilo nalo hamlioni. Lakini vituo vya afya vilivyojengwa kwenye nchi hii ndio hiyo hiyo, na ninyi 2020 mtaenda kuambia wapiga kura kwamba mmejenga vituo vya afya, lakini mkija huku mnapinga. Ndio maana tunasema mnahubiri msichokiamini na mnakiamini msichokihubiri, kwa sababu hayo hayo ambayo yanafanyika kwenye majimbo yenu ndio hayo hayo ambayo mtaenda kuombea kura 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala linazungumzwa hapa la katiba. Ukisema nichangie mpango, aliyetoka hapo naye alichangia mpango, na mimi na haki ya kuchangia mpango huo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala hili la katiba. Kupanga ni kuchagua. Rais wetu hajasema katiba sio muhimu. Amesema lazima tuwe na taifa la vipaumbele. Tunalo tatizo la maji kwenye nchi yetu. Tunalo tatizo la afya kwenye nchi yetu. Sisi tumeamua kwenda na matatizo ya Watanzania wanyonge kwanza, ikiwepo maji, ikiwepo rasilimali zingine, mpaka wakati fulani ambapo Watanzania wataenjoy matunda ya nchi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo yangu naomba niseme machache katika maeneo ambayo nafikiri bado hatujafanya vizuri ili serikali ielekeze katika nguvu kubwa sana. Iko miradi mikubwa ambayo serikali imefanya ikiwepo kufufua ndege.
Taarifa.
Rais amesema ataweka vipaumbele katika miradi inayogusa maisha ya Watanzania wanyonge, ikiwepo maji, ikiwepo afya, ikiwepo na elimu, na ameanza kufanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri tumefanya kazi maeneo makubwa sana ya afya, elimu na maeneo mengine ya kufufua shirika letu la ndege. Lakini naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango aje na utaratibu wa kuunganisha sasa sekta ya viwanda na sekta za uzalishaji ikiwepo ya kilimo na mifugo, ili wananchi wachache na wanyonge wa taifa hili waone kuenjoy matunda ya taifa na ya uchumi wa nchi hii. Tusipowekeza katika maeneo ya wafugaji na wakulima, hatutakuwa tunawasaidia wanyonge kupata mitaji na kupata fedha ya kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la ng'ombe. Wakati wote tunasema nchi yetu hii katika Afrika ni nchi ya pili kuwa na ng'ombe wengi. Lakini uchumi wa ng'ombe huu unasaidia vipi katika kuimarisha uchumi wa taifa letu? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri kama nchi tukiongeza kuweka mikakati katika kuanzisha viwanda vya ng'ombe, viwanda vya ngozi, nchi yetu tutanufaika na ng'ombe milioni 21 ambao tunao, ambao mpaka sasa uchangiaji katika pato la taifa haulingani na wingi wa ng'ombe tulionao.
Lakini je, tunataka serikali tuletee mpango mkakati kati ya mahusiano kati ya rasilimali za mifugo, kilimo na viwanda katika nchi yetu. Haitoshi tu kujenga viwanda peke yake kama viwanda hivyo havisaidii kuchukua rasilimali zinazozalishwa na wafugaji wetu na wakulima katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja kwamba tumefanya vizuri katika afya na maeneo mengine, tunalo tatizo kubwa katika eneo la maji. Na hii ni tatizo kubwa kwenye nchi nzima. Tunaomba serikali ije na mpango mkakati kama ulivyofanya kwenye afya na katika elimu bure, ili tuondoe tatizo la maji, wananchi wetu wapate maji, kwa sababu hii ni kero kubwa kwenye nchi yetu, hasa kipindi hichi. Kwa hiyo naomba tuone kuna mkakati gani wa kumaliza tatizo hili la maji katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo langu la mwisho ambalo nilifikiri serikali ifanye kazi ya kuwekeza zaidi ni katika eneo la ngozi.